Muulizaji anasema, iwapo mtoto mchanga ameletewa pesa na watu mbalimbali kipindi alipokuwa kwenye 40, je, akifa huyo mtoto zile pesa zake inatakiwa zirithiwe au zitolewe sadaka? Na kama zirithiwe, nani na nani wanaorithi? Jawabu ni kwamba ikiwa pesa zile hakuletewa mzazi, kaletewa mtoto. Kama kaletewa mzazi ni za mzazi bila shaka, lakini kama kawaida ilivyo kaletewa mtoto inajulikana, basi naam, zile pesa zitakuwa ni milki ya huyo mtoto. Na ikiwa ni milki yake, basi iwapo atafariki mtoto huyo, pesa hizo zitakuwa ni mirathi yake, kwa maana zitarithiwa na warithi wake. Na warithi bila shaka, kama yupo baba yake, itakuwa narithi baba yake na mama yake. Lakini kama baba vile vile ameshatangulia kwenye haki, ameshafariki, hapo tarithi mama pamoja na ndugu zake wa kiume na wa kike. Kama hapana ndugu wa kiume, basi pamoja na mama na ndugu zake wa kike watarithi wengineo katika waliohusiana naye kwa upande wa baba, wanaume walikuwa wamehusiana naye kwa upande wa baba. Ikiwa mfano hapana ndugu wa kiume, basi watoto wa ndugu wa kiume. Ikiwa hapana, watakuja tena maami. Kama hapana maami, itakuwa watoto wa ami na mfano hayo. Kwa hivyo zitagawiwa kimirathi kwa ujumla, kwa vile zitakuwa ni mirathi yake au ni mali ambayo kaiacha yeye aliyekuwa ameshakufa. Hazitolewi sadaka isipokuwa kama warithi waliopo wote watakuwa wamekubali kwamba wamtolee sadaka. Kwa hivyo ikiwa wote watakuwa wamesamehe haki yao pale, hapana neno, vinginevyo hiyo ni haki ya warithi wote. Wallahu aalam.